Kitanda cha ndoa kinaashiria mwili mmoja. Kitanda ni kwa ajili ya kisima chako mwenyewe. Mithali sura ya 5 mstari wa 15. Kitanda ni kwa ajili ya kisima chako mwenyewe. Tunasoma Mithali sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 17. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini. Mithali sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 17. Lakini huyu alitandika akiwa na lengo baya. Lakini naeleza namna ya kutandika kitanda chako. Godoro zuri, matandiko ya Kimisri yenye mistari, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini. Angalia watu wanavyo prepare mambo. Watu wanavyo prepare mambo. Yaani mdarasini, manemane na udi. Yaani heshimu kitanda. Unakuta mwingine anamaliza masaa matatu au mawili anatandika kitanda. Anatandika hivyo kwa sababu ana vipande vya kanga vilivyoisha, ana vipande vya mashuka vilivyoisha. Inamchukua masaa mawili kutandika. Inamchukua masaa mawili kutandika. Huyu anasema kitanda kilikuwa na mashuka yenye mistari ya Misri. Yaani huyu ni Myahudi, ameenda nchi za nje, nchi za ng'ambo kununua mashuka ya kutandika kitandani. Naomba kiheshimu kitanda. Tandika mashuka mazuri. Achana na vipande vipande. Achana na vipande vipande. Tandika matunda mazuri. Achana na blanketi iliyotatuka. Fanya vitu vizuri vizuri. Kitanda kiheshimu. Mtu anachukua mtu utakuta na nguo nzuri, nywele ametengeneza vizuri, lakini kitanda akijakaa vizuri. Weka udi, weka manukato. Umesikia hiyo ni maneno ya Biblia, sio maneno. Weka kitanda vizuri. Msitazamane kilichoko nyumbani. Nyie muendelee. Bwana niwaambie jamani, tunaishi mara moja. Usisahau kuishi. Usisahau kuishi. Kuna baridi, kuna nini, lala vizuri. Tafuta neti nzuri iweke. Unajua hata kuna neti za 180,000 zipo. Zipo. Lala vizuri. Tunaishi mara moja. Hatufanyi maigizo ya kuishi, hatufanyi rieso. Hapa ndo tumeenda, jana ndo imepita. Kama unalala, lala vizuri, lala vizuri. Wengine wana tabia kwamba shuka zuri ni la mgeni, blanketi zuri ni la mgeni. Yeye yuko radhi vipande vipande vilivyochakaa nini, shuka zuri la mgeni. Wewe kuwa mgeni wa maisha yako. Lala vizuri. We live once. Naomba tuseme we live once. Tunaishi mara moja. Hatuna rieso, hatuna marudio, hatufanyi mazoezi ya kuishi, ndio tumeishi sasa hivi. Naomba tulale vizuri. Tulale vizuri. Ukitoka nje na unakotoka kule pakufanane, ulale vizuri. Ukitaka kujua mwanamke wa shoka au mwanaume wa shoka, tazama vitu vizuri, vitu viwili. Tazama maliwato. Nataka kusema tazama choo. Nilikuwa na padri mmoja tukamtembelea baba yangu mdogo. Kabla hajazungumza sana akasema nionyeshe maliwato. Wakamuonesha maliwato. Kumbe hakuwa na shida yoyote, hakuna na haja. Alitaka huyu aliyemtembelea kujua ni mtu wa namna gani. Tu alipotoka huko akaniambia ati father shwento mshaije kioroni kirige. Tuko wote. Tuko? Yani hivyo ni vitu vya kuheshimu, ni vitu vya kuheshimu. Kitanda cha ndoa ni mahali patakatifu. Kitanda cha ndoa ni mahali patakatifu. Ni mahali ambapo unaweza ukasali pembeni. Tobiti, tunasoma Tobia na Sara. Tobia alimuoa Sara. Wanaume wengi waliokuwa wanamchumbia Sara wanakufa. Kuna jini wanasema katika Biblia, jini linaitwa Asmodeo, lilikuwa linamnyang'anya wanaume. Na alipoolewa na Tobia, Tobia akaamua kusali, na wazazi walifikiri na huyo mwanaume atakufa kwa sababu ya jini Asmodeo.
Ambalo huwa linashughulikia wanaume. Sikia hii sala tunayosoma katika Biblia, Tobiti sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 9. Na wakisha kuwamo chumbani wote wawili, Tobia akaondoka kitandani akasema, ndugu yangu ondoka, ili pamoja tumuombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu umehimidiwa, na jina lako takatifu tukufu. E Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Alisali, na baada ya kusali Sara akasema pamoja naye amina. Basi usiku ule wakalala usingizi wote wawili. Na hiyo Asmodeo haikumgusa Tobia. Walisali, walisali. Kuna mtoto mmoja alienda kwenye chumba cha wazazi, akapiga magoti, akawaambia, je, mnahitaji kitu chochote kutoka kwa Mungu? Naanza kusali, naanza kusali. Kwa hiyo wanafamilia, sali pamoja. Na mnaposali sala zetu ambazo za Kikatoliki zimetungwa, naomba muongeze sehemu ya mwisho baada ya sala zetu za Salamu Maria, Baba Yetu na Sadiki na sala zote hizo, ongeza maombi. Yaani mnasema twakuomba utusikie. Mungu tunakushukuru hiki na hiki na hiki, lakini twakuomba utusikie. Mnaomba na mnasali pamoja. Naomba hicho kipengele katika sala zenu za asubuhi na usiku mkiweke, kwa sababu katika sala zetu za asubuhi hamna kipengele cha namna hiyo. Yaani mshukuru Mungu alafu weka maombi, na mfundishe watoto kuomba. Mfundishe watoto kuomba. Wakati fulani tulipokuwa wanasimika askofu wa jimbo la Ifakara, Baba Kardinali, kuna sehemu zilikuwa hazina maaskofu za Tanzania. Baba Kardinali Pengo aliwaambia watoto wa Utoto Mtakatifu, akasema tuombe au watoto watuombee ili tuwapate maaskofu, kwa sababu Mungu anasikia sana sala za watoto. Na ikaombwa baada ya muda ikajaa zote, zikajaa. Lakini hapo fundisho tunalolipata, wewe kama ni mzazi hata una watoto wadogo, waambie shida zako, waambie Bwana, omba katika hili, tuna shida hii, omba katika hili. Hata katoto kadogo kaombe, Mungu anasikiliza sala za watoto. Hiyo baraka mnajinyima katika familia. Wewe uanze baba useme tunakushukuru kwa hili na hili, alafu omba, tunaomba utusikie, na mama afuate, na watoto wote wafuate kwa zamu katika udogo wao, wote waombe kitu, hata waombee nyinyi mwenyewe. Mungu anasikiliza sala za watoto, na ndio maana Yesu akasema waache watoto waje kwangu. Na mtu anayefanya kitendo kidogo cha kumnani mtoto anasema afadhali jiwe cha kumkwaza mtoto, afadhali jiwe lingefungwa shingoni mwake. Mungu anasikiliza sala za watoto. Naomba katika familia muhitimishe sala zenu za kila siku kwa kushukurani na maombi, ndipo mambo yataenda. Tafakarini vitandani mwenu, salini, salini. Lakini mkisha lala mnafunga chapter ya sala.